Kinang'ara angani, haina kifani. Kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent.
Hebu rudi.
Yaani Samira ana ujauzito wangu.
Hapo hapo. Mam! Mam!
Kwani hivi wewe mama ukila vitu vyako mpaka uniagize mimi vitu?
Unalosoka?
Ah, mimi nitoka tu bahati mbaya. Sikujua kama nitaongea.
Tafutani ukuta. Haya. Hapa kuna hadithi ambayo mimi kila nikisimuliwa naona kama machoni kwangu haingii, yani sielewi.
Au
Sasa wewe unaweza ukasimuliwa ukaielewa. Haya.
hiyo hadithi kaileta huyu? Ah, imetoka kwenye kitabu gani?
Mamu, mimi na Samira tuna mahusiano. Lakini bahati nzuri Samira ana ujauzito wangu.
Umesema nini?
Samira ana ujauzito wangu.
Wacha wewe kidume. Kwa hiyo si tukusaidie nini? Kama Samira na ujauzito wako. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo umeruka nyumba zote, umeona nyumba hii ndo kuna mtoto kumjaza mimba, sio?
Mam, hata usipate shida mwanangu. Tatizo nini? Mlengwa si yupo? Samira si yupo?
Yupo ndio yuko huko ndani, yupo.
Basi Samira! Samira! Abe mama.
Umeona wewe?
Haya. Unamjua?
Ndiyo.
Nani?
Eh, kumbe wanajuana.
Nani nakuuliza nani?
Ni mchumba wangu mama.
Jamani. Kaka. Kaka.
Mali umekula.
Kuulize shoga yangu umekula hema hayo.
Haya. Mali ya bwana kala nani? Samira, jibu swali. Unanijua vizuri, nitakufuruka sasa hivi. Mali ya huyu bwana kala nani? Maana mimi simtambui na mimi ndo mzazi. Kala nani mali ya huyu bwana nakuuliza? Baba. Kidume.
Ndio.
Shujaa unayejiamini kuingia katika mji wa watu kutangaza wewe una ujauzito humu ndani. Nisikilize kwa makini. Mimi ndo kijike hapa. Najiamini na kujielewa mimi ni nani.
Aswa, yani tena sana.
Tumeelewana? Sasa basi, labda nikwambie kwa ufupi tu, sitaki wewe kuvuruga nawe kabisa, sitaki naongea kinidhamu. Kwanza wewe nyoko mshenzi usiokuwa na adabu kumruhusu huyu pumbavu wako kuleta hapa ndani mwangu. Ataondoka huyu. Ataondoka nakwambia huyu ataondoka huyu. Kaa kimya mimi nikiongea. Wewe hapa ndani nikwambie kitu kimoja. Wewe si shujaa. Sasa kwanza mimba unaanza kwa dada yako. Mliozaliwa tumbo moja.
Mama hayo matusi.
Na ukiona umeshindwa mamako mzazi, mpe mimba.
Yes. Yes. Kabisa wewe si kidume. Alafu ngoja nikufahamishe kitu kimoja. Unapoinua kwato zako hapa, tambua kwamba humu ndani huna mimba wala mtoto wala mwanamke. Inuka toka. Inuka toka bwana wewe.
Ondoka wewe, simwambie ondoke nini sasa unang'ang'aa macho? Wewe mshenzi nini?
Unamletea pozi nani wewe?
Mapungufu ya mwanadamu,
Jamani.
Nitakuvuka sasa hivi mshenzi wewe.
Walikuwa wanajuana sana hapo.
Pumbavu wewe.
Ha, kumbe mtoto wewe kiburi, jeuri.
Si umemwona eh?
Amekuwa msichana.
Hapo hapo na wewe sasa. Ule mzigo uliokuwa na uhitaji ndio ukafanyiwe kazi muda huo. Ule mzigo uchukue mguu wake na wako hospitali kwa daktari.
Ule nilokuwa nao kufanya ile
Ndio. Naongea kama mzazi. Naongea kama mzazi hapa sasa.
usichelewe, najua. Sawa.
Mguu wake na mguu wako kwa daktari.
Chelewe.
Hakikisha ipo, ngoa, tupa, niletee hapa kabla giza halijaingia nimkute mweupe.
Ipo itakuwepo mpaka mtu aje hapa. Nenda kumuozoa. Haya twende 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 msichana, twende tukafanye mambo tutoe.
Hebu nenda kule kazini wewe.
Twende, una nini wewe?
Usiojijua kama wewe bidhaa.
Kwa nini yani hujielewi kama ni bidhaa uko sokoni?
Nenda nenda nenda.
Mama
Usababisha hapa niinuke, naomba uende.
Haraka sasa. Hebu mimi sipendi kusumbuliwa kushoga.
mama oh, ah,
Twende ukasafishe.
Hebu nenda huko.
Mimba utaibeba wewe. Twende haraka bwana, usilete upumbavu.
naomba unisamehe kosa yangu nilotenda
Unakuwa mzima.
Eti mjukuu, eti mjukuu, mimi ndio nahitaji mjukuu.
kwako.
Shenzi nini wewe?
Sasa utafanya kama nilivyokuagiza, kuandika hapo kila kitu, na hizo kuna vitu vingine havipo. Sawa? Kwa hiyo inabidi vipatikane.
Sasa hizi daktari. Habari yako msichana?
Salama.
Msogea basi hapa. Wewe vipi?
Vipi, umepita reception?
Ah, sijapitia reception maana nimeona hata hamna mtu ndio nimekuja. Sogea hapa sasa.
Reception ilikuwa mimi sema nimekuja mara moja kwa dokta.
Okay, sawa basi tuandikishe kabisa.
Haina shida.
Afu ulete karatasi.
Na
Anaitwa Samira. Samira Hassan Mgaza. Sogea huku basi.
Precious. Basi ukimaliza utaniletea, utanirudishia.
Fanya haraka msichana. Dokta samahani, maana ni mtoto ameniletea balaa kama nini.
Nini tena?
Shida zetu zile zinazokujaga mimi hapa kila siku kunisafisha. Huyu tena kashauvagaa.
Hivi mamu, kwa nini uache haya mambo?
Naomba nifanyie hata dakika 10 tu msafishe basi.
Lakini si unajua situation ambavyo jinsi ilivyo sasa, serikali yetu jinsi ilivyo. Sasa ukiendelea kufanya hivi afu kila siku mnaongozana ongozana watu inakuwa haipendezi. Mtaniharibia career yangu mimi.
Samira, panda pale.
Haya, nitangulie.
Si ndio pale kama kawaida yetu eh?
Panda.
Panda pale kabisa. Panda msichana, unajua usinisumbue, sina muda. Wewe mpumbavu nini? Sikaa pale haraka tufanye mambo. Shenzi wewe. Kama kawaida.
Ni wakati wa kushukuru Mungu ame kwa mazuri na mabaya yote. Ni wakati wa kujipa moyo ame. Ni wakati wa kusonga mbele ame. Songa mbele. Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu.
Nakufa mdogo. Mwanangu useme hivyo. Kama mbiashoni nakufa.
Maisha bila shida uliona wapi? Maisha bila furaha uliona wapi?
Mungu wangu.
Ni Mungu pekee ndo anajua kila sababu. Ni yeye pekee ndiyo mwenye yote majibu. Ni wakati wa kushukuru Mungu ame, kwa mazuri na mabaya yote.
Nini na wewe?
Nenda kwa mule mdogo wako hali yake mbaya, tujue nini cha kufanya mama.
Hivyo una akili? Wewe umetuona hapa tunafanya nini? Wewe tunaongea vitu vya msingi, wewe unakuja na kelele zako za mama. Wewe vipi? Wewe huyo mgonjwa wako mwambie kama hajui kupona afe.
We, afu utakula nini wewe?
Kwa nini nakugari?
Hebu twende, muda mwingine achaga ujeuri wako bwana wewe. Wewe una nini?
Hapo sasa kwambia Gray ya Gray, uwe na akiba ya maneno. Usiongee ukajimaliza. Unanijuaga, sichaye kugaidi.
Kwa hiyo utanifanya nini? Kuna muda utafika utapigana wenyewe kwa wenyewe.
Na tutarundana ndio, kwani mimi kuogopa?
Hebu twende huko.
Wewe vipi?
Ubishi tu.
Sasa hizo kelele za nini? Kwa hiyo huwezi kuumwa taratibu taratibu.
Mpwepwelo chumba kizima kufai. Mamu. Afike hata saa 6 usiku huyu. Mpigie yule dereva bajaji kwanza. Mimi siwezi. Nyumba nzima inanuka.
Yanachoma zaidi, mama na dada ndo wanaoniumiza, tena ndugu wa karibu. Hey, Mola wangu nisimamie, nishinde mitihani yote. Even say, even say, even say. Oh, Samira, oh, Samira, oh, Samira, au labda mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu, au labda mimi ndo yule wa mateso yote.
Sasa sikia Ilham. Kalete hizi hapa tatu, hizi kalete mbili na hizi kalete tano. Sawa. Alafu usisahau na Gloves, pamba na vitu vyote vya kusafisha, maji ya vuguvugu, sawa? Kalete kila kitu. Harakisha.
Okay, sawa dokta. Lakini hivyo vifaa sidhani kama nitavipata kwa sasa hivi, maanake vilikuwa vinatumika ward namba 2.
Fanya unachofanya, vifaa vyote vipatikane. Harakisha. Sawa?
Kwa hiyo sasa yani mimi hata sielewi kwa sababu toka tumlete yani analalamika tumbo inamuuma sana toka nyumbani. Alafu na hiyo harufu mimi ndio inanichanganya. Sio nasikia mwenyewe anavunuka lakini.
Harufu ni kali sana. Kwani kuna kitu chochote mlichompa toka mmetoka hapa, dawa zozote za tofauti na nilivyoagiza?
Sasa labda kule kwa mamake mkubwa alipoenda kule, sijui nini alikuwa anatumia, lakini huko hamna kitu chochote kabisa.
Hili ni tatizo kubwa. Kuna uchafu wowote au kitu chochote kinachotoka?
Kuna mabonge yani makubwa makubwa yanatoka ya damu. Alafu anatoa harufu sana.
Hey, Mola wangu,
Lakini si atakuwa sawa.
Atakuwa sawa sawa, lakini ni vizuri kama hamjamchelewesha sana.
Sawa.
Ana hii ni uzembe sasa, na hivi vitu wewe mwenyewe unavielewa. Tunafanya hivi vitu kwa siri, tunafanya hivi vitu kwa siri sana.
Najua. Najua.
Kwa hiyo muwe waangalifu sana, sawa?
Sawa.
Muwe waangalifu sana.
Angani haina kifani, kila mtu akimwona anatamani kuwa naye karibu. Uzuri wake sio wa hapa, labda peponi. Sio rafiki tu anamwonea wivu, hata ndugu wa karibu. Heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent, heaven sent. She's the heaven sent. Malaika kutoka mbinguni, yeah. She's the heaven sent. Ametumwa kutoka mbinguni, malaika. She's the heaven sent. Oh, oh, anatokwa sana na machozi, malaika. Oh, hey. She's the heaven sent. Oh, oh, anapata tabu za dunia, mateso, majonzi na maradhi.
Sio. Mamako kasharudi.
Hajarudi bado.
Nimekuuliza wewe? Si nimemuuliza mama kama amesharudi. Alafu sio na kielele cha kujibu wewe. Kwa hiyo langu kuachia wewe ndio maana umejibu haraka.
Hakuniachia mzigo wowote.
Hicho kikombe cha uji cha ngapi msichana? Naona unakunywa, unakula. Sasa sikia ninavyokuangalia ushapona. Yaani ushapona sana. Mama yako alinikopa hela wakati unaumwa kitandani hoi hoi. Na sijui kwani ukufa hiyo. Maana hata ningejua sio nitalipa na mizimu. Sasa nakwambia kuanzia kesho nimepanga watu wangu wangapi? 9. Yaani hao ni kwa ajili yako. Mpaka hela yangu itimie. Sio unanielewa vizuri? Habari ndio hiyo. Kwa hiyo endelea kunywa hapo vide vyako upate nguvu vizuri ya kesho.
Lakini mama, mbona hivyo mwenzio bado hajapona? Mbona muuaji wewe?
Kwa hiyo unataka aponeje? Au apate nguvu za kunyanyua nini? Anabibaga zege humo ndani. Alafu usipende kulopoka huo mdomo wako usiotailiwa huo. Wewe. Kuhusu humo ndani wewe. Shenzi mkubwa wewe. Na ningepewa kazi ya Israeli. Nusu saa nyingi. Nikunyofua kimoyo chako hicho. Pumbavu mkubwa wewe. Katuka hapa mnakula ovyo. Toka! Shenzi.
Mungu tu awasamehe.
Hivi hapa alivyoingia ndani anaonekana atatoka.
Wewe hawezi kutoka sasa hivi, ndio kwanza karudi, hawezi kutoka.
Atokie. Sasa sikia, mimi nilikuwa nataka niende kwa Tia mara moja kumwangalia.
Usichelewe kurudi, si unajua mamako ndo mida yake ya kurudi.
Si unajua sijamuona Tia muda gani?
Nenda dakika 10 tu, hata sisi chukui muda mrefu. Sawa? Akiuliza mwambie nimefika hapo mbele.
Nilikuwa najua siwezi nikakuona mpaka nirudi.
Hata mimi nilijua nitakufa na sitokuona tena.
No, baby, no. Huwezi kufa. Mimi bado nakuhitaji. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Baby.
Abe,
Saa 6 natakiwa nimefika airport.
unaenda wapi tena?
Nipigie simu mzee anaumwa sana. Ukizingatia hamna mtu kumwangalia kabisa.
Kwa utakaa mpaka lini?
Wiki 2 tu baby.
Wiki 2. Unaziona chache hizo. Nitakaaje? Nakaaje? Tony, baada ya wiki 2 utanikuta niko salama kweli?
Unanipenda?
Tony, unajua nakupenda.
Basi naomba ujitunze kwa ajili yangu. Sawa baby?
Nitakumiss sana.
Mimi zaidi yako baby.
I miss you so much.
Zaidi.
Baba,
Mama,
najua umeumia sana kuhusu mimba yako, ila na imani iko siku nitakuja kuzalia. Na imani hiyo.
hata mimi naamini hivyo. Ila naomba tusiongelee mambo yaliyopita.
Sasa kuja basi nisikize dakika moja. Right?
Okay, poa, usichelewe basi, unajua na wewe tuishi.
Don't worry.
Okay.
Oh, anatokwa sana na machozi.
Hey. Niaje?
Umewahi?
Sasa mimi nitachelewa tena, nachelewa kitu gani tena?
Mimi nimejua kigizagiza kikiingia hivi kashamiri. Unaenda unakuja saa hizi.
Bwana mimi siwezi kuchelewa hata dakika moja. Hiyo mtoto mimi namtaka. Alafu mimi naye kinoma noma.
Najua. Ndio kumbe sio muoga eh?
Sasa muoga ni mwenyewe mkali wa hizi kazi. Yupo ndani?
Yupo. Wewe utaingia utafanya yako hamna shida. Unaona mambo hayo? Sasa. Poa basi. Ingia. Mambo ya mjini ya unashangaa nini? Wewe ingia maliza vyako. Fresh. Longa.
Wewe sikiliza. Wewe cha msingi mimi nipe kianzio kule nachezesha.
Sina, nishakwambia jana nimekopa.
Bunyelo la leo la Rashida Wanjala shoga yangu najua ana kazi mbovu.
Najua kama ana
Kianzio hicho.
mama hebu. Yaani kama vile hamna kitu mwanamke.
Umeiona hiyo? Za dola. Haya.
Nafurahi tena. Haya. Pale Kibo wanafunga saa 4, tunaenda kuichange sasa hivi hiyo.
Pate vianzio vya leo.
Upo mwanamke? Yaani hapa tunawaza uko kwa shida ya njala tunaanzaje yani?
Yaani hakuna vikaratasi ninavyovipenda kama hivi.
Kwa hiyo ndio kusemaje huyu baba? Kwa hiyo sijamuelewa.
Sio kusemaje shoga yangu, wewe ulikuwa una haraka tu. Lakini mimi lengo langu ni nikakihifadhi sehemu. Nije. Wewe ndio unaniwahi tena.
Na shondo.
Yaani kaleta habari gani sasa sikuelewi.
Sasa una haraka bwana, nitulie bwana, mimi ndo muongeaji leo. Yaani leo mimi ndo kila kitu.
Haya nipe mchana.
Mimi nampa huyo kwa sababu anataka kabisa ale. Mimi nampa miezi 3.
Miezi mitatu nampa kabisa. Unasahau kama Samira hapa biashara, unasahau kabisa mwanamke. Hodari wewe, ukiona hela hodari.
Kumbe Mama Samira una akili eh?
Umemuona eh?
Umemuona anavyoanza kunichokonyoa, umemuona ndugu yako?
Lazima akwambie miezi mitatu.
We.
Sikilize. Unaposema miezi mitatu hapa ndani tutakula nini? Unajua Samira ndio biashara. Tehe na kijiwa.
Ajui, unaniumiza bwana wewe.
Kazi hana.
Sikilizeni basi, mimi ndo ninaujua mchongote.
Nini?
Mbona mnapiga kelele bla bla za nini?
Ndio tuambie vizuri kwamba jamani bwana yule kaja hapa 1 2 3 4 tuelewane.
Ndani ya miezi mitatu mimi naongezewa lukuki. Kuhusu fedha nini tatizo?
Kwa hiyo umekubali miezi mitatu.
Ndio, kwani tatizo kitu gani jamani?
Hivi we mama usosema hata mwezi mmoja jamani, we miezi mitatu yote tutakula nini hapa? Lakini Mama Samira wewe.
Haya anatoaje? Tatizo nini?
Unajua mtu akimchukua mtu anabadilikaga eh?
Mwezi huu?
Kwa hiyo mwezi
Mwezi mmoja toto usijali. Kazi sikaielewa.
Akachenji. Kachenji basi shoga yangu kianzio. Twende bibi wewe atatoa.
Mapema tu.
Sikiliza. Leo kule hamna kazi mbovu.
Enda
Mwanzo mwisho mivo ya hapa.
Mimi ndo yule niloumbwa kupata tabu.
Mjomba!
Labda mimi ndo yule.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, vipi mbona mbio mbio?
Mwenzangu nimekuja hapa na matatizo mjomba, nahitaji msaada wako.
Hebu kaa chini kwanza. Ehe.
Yaani mjomba, ninavyokuambia, mama anataka kuniozesha kwa mtu ambaye simjui, simpendi, sijui hata katokea wapi, na wakati mimi nina mtu wangu. Mama mkubwa, shikamoo.
Marahaba kunisusa.
Sija kususa mama yangu, nimeumwa mwenzako nusu kufa.
Unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo limenisumbua, nilikuwa najua nazikwa muda wowote.
Kwa sasa unaendelea?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Umesikia mambo ya ndugu yako eh?
Umeyasikia?
Kwa sisi atatufanya wapumbavu mpaka lini?
Anatupima akili.
Mjomba, mimi nataka kwenda mbali, niende mbali hata nisionekane kabisa.
Sababu inayofanya uende mbali ni
Mjomba, mtu mwenyewe anaingia kesho, anakuja kesho tunavyoongea, kesho ndo anakuja kunifuata.
wewe mwanaume.
Anaingia kesho ndo anakuja kunichukua.
Unaona anafanya ndugu yako haya.
Awe ye. Kwanza wewe mwanaume kamtolea wapi?
Sasa mbona atakuwa mpaka lini? Mjomba subiri.
Sasa mjomba, tunafanya nini? Mama mkubwa mwambie mjomba haishindi kwenda pale kwanza kumpiga mabao.
Hata akamfyeke panga, kwani kuna nini? Anayofanya mazuri hayo.
Sitaki maugomvi.
Twende.
Wewe sikiliza kakaangu.
Sasa mjomba, tunaenda kufanya nini?
Wewe usiende kufanya fujo ya aina yoyote. Wewe unamjua dada yako, akili zinaingia na kutoka. Mimi sipendi.
Mimi mambo hayo ndio sitaki sasa hivi kabisa bwana. Tunamwendekeza endekeza wakazi gani bwana kila siku yeye tu? Eh? Mimi nitachoenda kukifanya sasa hivi nakijua mimi mwenyewe. Mimi nakwambia hivi dada, leo uwike usiwike pata kucha tu. Penda pata kucha na msondo sio manyanga matupu. Twende.
Tutajua na wenyewe kwa kuwa akili zinafanana.
Mama mkubwa, baadaye.
Haya mama.
leta bwana, unazigagaa mafungu nini wewe?
Dada Maflo usisahau vitu vyote.
Najua babu, najua. Najua vitu vyote.
Afu ana kelele huyu.
Ulione sana. Hapo ya bajaji hajaacha kunyama.
Twende bwana. Twende mimi taarifa.
Nenda kachukua mizigo yako ndani. Chukua kila kitu.
Kwa hiyo ndo mmetoka huko nyumbani kwenu. Mmekuja hapa nyewe mmejipanga, mmeyapanga, unamwambia mtu aingie ndani tu akachukua mizigo, sio?
Wewe koma wewe.
Mie nikome.
Tena.
Ha. Sijajua.
Mjomba tena.
Tondoka.
Samira, Samira. Kwa hiyo unaondoka kweli? Unamjua mama yako jinsi alivyo. Wewe mshenzi mkubwa wewe. Wewe nenda. Utaona na wewe mjinga mwenzetu tunawakutia ujinga. Hivyo hivyo.
Sasa ndo mtajua michongoma maua au ziwa nyumba.
Tutajua kama mchongoma uzio umeiona hapa. Umeiona kama uzio umeiona? Nyie nendeni tu huko huko, lakini nawaambia hivi, ngojeni kitawakia. Washenzi wakubwa. Hem, shoga yangu twenzetu kwanza tukanunue.
Twende wapi? Wapi? Nguvu zote hapa zimeniisha.
Tukafuata nini nini? Sasa zinakuishia kitu gani?
Hivi tukanunua vitu sokoni wakati mwalimu mwenyewe ashaondoka.
Hujamjua Mama Samira. Kwa hiyo unafikiri shughuli ndio itavunjika? Anaenda kuwafungia kigoma cha Uruguay pale, mwali vinalia vibati tu. Twende. Twende tukanue.
Jipe moyo ndugu yangu.
Twende.
Mapungufu ya mwanadamu ndo ukamilifu wa mwanadamu. Maisha bila shida uliona wapi?
wewe niachie mimi. Umetulia na mchele kuchagua kama kwa mume wako. Haya dada. Maana hapa ndio kwako tena. Nimekuja, ukiniona unajua kwamba nimefuata kitu gani. Sinaga maongezi ya furaha kwako. Funga safari tuondoke. Sijui unaniona ninachokiongea?
Kwamba nimekufuata wewe, ukujua kama ndio siku kwenda kwa bwanako. Ukujua leo. Acha kuondoka nyumbani kuja katika mji wa watu kitu gani? Mama, usababishe nikafunga mtaa. Acha kilichokuwa kinapepetwa hapa tuondoke.
Mama, it's okay, you know, slow.
Nini tatizo? Wewe mpira niachie mimi, wewe akuhusu. Wewe tatizo lako ni kupata mwanamke. Basi niachie. Haya, tuondoke.
Mama, naomba basi nichukue nguo.
Nguo za nini tena? Mlivyokuwa mmebebeshana na yule sijui mjomba wako, sijui babako mdogo, sijui nani, mkaacha nguo nusu nusu nyingine mkaziacha, ilikuwaje? Nguo zote mimi nishazifungasha, nishaziweka sehemu taratibu. Funga safari, twende mama. Muda unaisha huu tena.
Basi tumsubirie mama mkubwa aje.
Hebu weka mchele chini. Afu mamako mkubwa kama angekuwepo leo, kitu ambacho ningemfanyia asingesahau katika maisha yake.